Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini wakati huo huo ni mwaka wa maboresho ya daftari la wapiga kura ambao tayari tume ishatangaza na mchakato unaendelea. Kumekuwa na tabia ya baadhi ya wanasiasa wenzetu na kuna watu wanaojiita wanaharakati wakifanya viashiria vinavyotufanya sisi tuingie hofu ya kuhatarisha kupata haki yetu ya msingi ya kuchagua na kuchaguliwa kama ambavyo muktadha niliozungumza hapo awali. Mtakumbuka kwamba kuna kijana mmoja, sijui ni kijana, mimi simjui, anaitwa Twaha Mwaipaya, amefanya press conference hapa katikati, amezungumzia kuhusu maandamano makubwa sana yatakayofanyika jijini Mbeya na kuwataka vijana kwenda Mbeya kwenda kufanya maandamano hayo. Maandamano si dhambi, ni haki ya kikatiba na ni haki ya msingi kabisa ya kisheria. Lakini sisi leo tunataka kupinga aina ya maandamano ambayo yamezungumzwa. Huyu kijana amezungumza kwamba wanakwenda kufanya maandamano mithili ya Kenya. Sote sisi tunatambua yale yaliyojitokeza na kujiri kwenye nchi jirani ya Kenya, ambayo sisi kama Watanzania sio utamaduni wetu wa kufikia mahala pa wananchi kukosa amani na kuhatarisha maisha, lakini pia kuhatarisha uchumi wa nchi yetu. Na katika hayo wameenda mbali kabisa. Kuna kikundi kingine cha wanaharakati kinaongozwa na kijana mmoja anaitwa Soka, na yeye amezungumza maneno makali sana akiashiria uvunjifu wa amani. Yote haya kwa ujumla wake hayaleti tija kwa taifa letu. Ninaamini kabisa kwamba viongozi wao wa juu, kwa maana ya viongozi wa Chadema, wataongea na vijana wao, maana naamini kabisa Mbowe ni mtu mwenye busara. Wataongea na vijana wao wawaambie waahirishe hilo zoezi lao la maandamano ya tarehe 26 kwa sababu halina afya yoyote kwa taifa letu. Na kimsingi ni kwamba sisi tunaamini, na ndio uhalisia jinsi ulivyo. Nchi hii toka kumeanza kufanyika maandamano, maandamano hayajawahi kuleta tija yoyote ile, isipokuwa hoja, majadiliano, mazungumzo ndio yameleta tija kwenye nchi hii. Maandamano yametufundisha kuwa na athari. Ndugu zangu wa Zanzibar wanaweza wakazungumza. Zanzibar wanaweza kuwa mfano mkubwa sana wa athari za maandamano. Sasa hatuoni sababu ya kurudi huko. Tuangalie kati ya athari na faida, tuchague nini. Sisi tunaona kwamba ni vyema tukachagua faida. Moja ya faida ya hoja za mezani ndio iliyozaa serikali ya Umoja wa Kitaifa ya Zanzibar. Serikali ile haikupatikana kwa maandamano. Maridhiano yale, maana maridhiano ni kukaa, kujadiliana na kukubaliana. Kwa hiyo hao wenzetu kama wana hoja zao za msingi ambazo wamezizungumza, hatuwezi kusema kwamba ni mbaya, zipo zenye mashiko kabisa, lakini sio sehemu sahihi ya kwenda kuwaingiza watu barabarani, uende ukahatarishe watu maisha yao, uende ukazalishe mayatima, uende ukazalishe walemavu, ukaongeze chama cha walemavu cha watu kiwa wanachama wengi. Hii tunadhani sisi haikubaliki na hatutakuwa radhi kuunga mkono, na tunakemea kwa nguvu zote kabisa, na tunaomba Watanzania wapenda amani, wapenda maendeleo wasitumithilishe sisi na Kenya, wawakatae watu hao ambao wamekuwa wakileta chokochoko zinazopelekea uvunjifu wa amani.
Nianze kukumbusha jambo moja kabla sijaingia katika mada. Mwanafilosofia mmoja anaitwa Albert Einstein amewahi kusema kwamba the role of any leadership is to produce new leaders. Kwa hiyo tunaamini kwamba wenzetu hawa wa Chadema wangekuwa wanapata sifa kama wangekuwa wanazalisha viongozi wapya kila siku, lakini naona wanaenda kuzalisha wahuni pamoja na watu ambao wanatarajia kwamba watakwenda kuwa kuleta shida katika nchi yetu. Kwa hiyo ile role of leadership kwao unaona kama hakuna. Kila mwaka wamekuwa wakitafuta, panapokuwa na mambo ya msingi ya taifa, wanatafuta sababu ya kutaka kuyakwamisha mambo hayo. Mimi naomba niseme tu kwa kifupi, kwa sababu nipewa dakika 2 na mwenyekiti. Huyu kijana aliyezungumza kwa niaba ya vijana wa Kitanzania tunamkemea sana. Amezungumza kwa niaba ya vijana wa Chadema kwa sababu kijana yule sisi yule huyo Soka tunamfahamu, ni mwenyekiti wa Bavicha wa Temeke. Anapozungumza kwamba anaongea kwa niaba ya vijana wote, anapotosha kwa sababu anaongea kwa niaba ya Chadema.
Na wameamua kujivisha koti la vijana, lakini lengo lao ni Chadema. Sasa sisi tunaomba tuseme kwamba kama alivyosema mwenyekiti, maandamano ni haki ya kimsingi kabisa, lakini dhamira ya maandamano ndiyo tunaenda kuitesti kwamba unawaambiaje kwamba unakwenda kufanya hatima ya vijana katika maandamano yanayofanyika tarehe 12 huko Mbeya, na wanawaomba vijana wa nchi nzima wakutane Mbeya kwa sababu kuweka hatima ya nchi yao. Tayari nchi hii ina hatima nzuri tu ambayo ipo kwa utaratibu wa sheria na katiba ambayo sisi wote tunafuata. Kwa hiyo sisi hatuamini hilo, lakini kama ingekuwa ni hatima kweli ya Watanzania au vijana wa Kitanzania, kuna haja gani ya kumchukua mtu kutoka Kenya alafu ukasema ndio atakuwa the role model ya wa kusanyiko hilo, kwamba yeye ndio atakuwa mfano, yani anakuja kuwaelekeza vijana wetu nini watakiwa wafanye kama fujo iliyofanyika kule. Naomba niwaambie Watanzania na vijana wa Kitanzania, lakini pia naomba niwaambie wenzetu wa Chadema kwamba hawaitendei haki Tanzania wala hawatendei haki wa Tanzania. Watanzania leo wameconcentrate, wanaelekea katika kufanya maamuzi ya chaguzi katika nchi zao, wanaelekea kuhakikisha kwamba wanataka kwenda kuweka utawala wanaotaka kwa kupitia chaguzi za serikali za mitaa, lakini chaguzi mkuu ambao unakuja leo hii unakwenda kuwaonyesha kwamba maboksi ya kura hayana kazi katika nchi hii, kwamba watu watumie maandamano kuweka utawala katika nchi hii. Hali hii sio njema, hawaitendei haki nchi yetu. Tunaomba tuwaambie wenzetu, kama wanaona uwanja wa siasa umekuwa mgumu upande wao, wajitahidi watafute njia nyingine sahihi ya kuhakikisha kwamba wanaweza kwenda kutaka hilo wanaolitaka wao, lakini si kuhakikisha kwamba wanaoingiza vijana katika shida. Vijana, kuweni makini sana, kuweni makini sana, kwa sababu waathirika wakubwa katika shughuli hizi watakuwa ni nyie ambao mtakwenda kushughulika na hizo shughuli ambazo zina na maelekezo kutoka kwa wenzetu wanasema wa Kenya. Sisi hatuwezi kujifunza kitu kutoka Kenya zaidi ya demokrasia pamoja na utawala bora, lakini masuala ya maandamano tuwezi kujifunza kutoka Kenya sisi. Sisi nchi zetu zimeongozwa kwa utaratibu, na siku zote nchi zetu zinaamini kwamba meza ya mazungumzo ndiyo sehemu sahihi ya watu. Kama kuna changamoto wanaoziona, wakae, tukae mezani kama taifa tuzungumze. Lakini pia nimesikitika sana, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amejitabanaisha, amesema wazi kwamba anatamani kuona watu wanafanya siasa kwa utaratibu mzuri. Sasa kama je, utaratibu umegeuka huu, sasa yule utaratibu aliutaka Mheshimiwa Rais ndio huu ambao wanakwenda kufanya wenzetu. Na waomba Watanzania, vijana wa Kitanzania, kuweni makini na matamko na maelekezo kutoka kwa Chadema, kwa sababu lengo lao si jema kwa nchi yetu. Lazima tuamini kwamba utaratibu wa kuweka uongozi na utawala umepewa mamlaka kwenye katiba ya nchi na utapitia uchaguzi na sio maandamano. Hilo swala la maandamano kama wanafikiria wao, basi wana uwezo wa kuhamisha chama chao wakapeleka Kenya ili wakafanya shughuli nzuri hizo za maandamano wakaweza kupata utawala. Lakini Tanzania tutatumia boksi ya kura, kwa sababu Watanzania utaratibu wetu ni kufanya uchaguzi kwa kutumia boksi la kura. Asanteni sana.
Tumalizie kabisa.
Tofauti zetu za kiitikadi haiwezi kuondoa umoja wetu, mshikamano wetu na ushirikiano ambao umeasisiwa na viongozi waliokuwepo tangu enzi hizo. Tutofautiane katika siasa, lakini sio katika kuanzisha vurugu ambazo zina madhara makubwa kwa nchi yetu. Na zinapotokea vurugu za aina yoyote, waathirika wakubwa wanakuwa ni wanawake, vijana na watoto. Hakuna duka ambalo unaweza ukakutwa kunauzwa spare ya mguu inayofanana na mguu wako. Hakuna duka ambalo unaweza ukakuta kunauzwa uhai wa mtu ili mtu anapopoteza maisha aweze kununua uhai huo. Hivyo tu mimi ni waase baadhi ya viongozi wenye nia ovu na hasa vijana ambao tumeona kabisa ni vijana wa chama cha Chadema kutotumia huu amani na utulivu tulionayo kuivunja kwa kasi kubwa. Na mimi naweza tu kutoa mfano, huyu kijana Mwaipaya, hii sio mara yake ya kwanza kuanza kuweka hii mikakati ya kuvunja amani. Nimemsikia katika mikutano kadhaa akiwa anawasa vijana, tusipopata tunachokitaka lazima tutumie plan B. Sasa hiki kinachotokea kwa sasa kuhamasisha vijana ni kitu ambacho kiko katika mikakati ambayo wameiweka kama vijana. Na mimi tu niwaase viongozi wenzangu wa kitaifa, tunaweza tukapata tunachokitaka kwa kushauriana, kwa kukaa mezani na kujadiliana, sio kuhamasisha vijana wafanye fujo ili tupate hayo madaraka kama ambavyo wamejitanabaisha.
Lakini kubwa zaidi ambalo tunaweza kulisema kama ambavyo wametangulia wenzangu, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, lakini miezi kadhaa ijayo vijana wetu ambao tunawategemea kuwa ni vijana ambao tuwakuze katika maadili mema wanakabiliwa, kuna mitihani ya kitaifa inakuja. Kwa hiyo tunapoweka mazingira ya taharuki kwa vijana, tunataka kutengeneza taifa la aina gani? Hata tunapofanya fujo, yani hizo fujo ambazo wanataka kufanya ni kwa maslahi ya nani? Kama tunawataka vijana wetu wakue katika maadili, basi tutengeneze mazingira rafiki ya kuwasilisha hoja na sio vurugu. Kwa hiyo niwaase tu vijana wetu watumie haki yao ya kikatiba kutoa hoja zao mahali ambapo panastahili, sio kwa kuleta vurugu ndani ya nchi yetu.
Zanzibar tulizalisha wakimbizi, Zanzibar tulizalisha walemavu, Zanzibar tulizalisha wajane. Sababu nini? Sababu ni maandamano. Maandamano haya yameathiri mali za watu, maandamano haya yameathiri majengo ya serikali, barabara zilichomwa moto. Sasa mimi niwaombe sana, kama alivyozungumza wenzangu, maandamano haya hayana tija. Mimi niwaombe sana Chadema. Chadema, nchi haipatikani kwa maandamano. Wenzangu walisema nchi inapatikana kwa kura. Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ametuletea 4 R's. Yes. Kama kweli Chadema mnataka maridhiano, basi tukae katika meza ya maridhiano, lakini fujo hazitoleta maridhiano. Kama Chadema mmedhamiria hayo, mimi niwaombe sana jeshi la polisi. Nimemsikia yule kijana akimwambia Mama Samia ndani ya wiki 2 atoe tamko. Wewe kijana, wewe kama nani wa kumpa amri Mama Samia Suluhu Hassan, rais wa Tanzania? Rais ni taasisi. Wewe kijana tu umetumwa na Chadema, nenda kazungumze eti umpe amri rais wa nchi. Mimi nasema kwamba kijana wewe uliotumwa na Chadema hauna dhamira njema na Chadema yako. Kwa hivyo niwaombe sana viongozi wa Chadema, kama kweli mnataka maridhiano, tufate 4 R's. Njoni katika vyama, njoni muonane na makatibu wakuu tuliokuwepo hapa, tukufundisheni 4 R's. Inaonyesha wazi kwamba 4 R's hamuzijui. Kwa hivyo sisi tuko tayari kuwafundisha 4 R's za Mama Samia ili nchi hii iwe nchi ya amani. Tunatarajia tuingie katika uchaguzi wa serikali za mitaa kwa salama na amani, ili vile vile mwakani tufanye uchaguzi mkuu kwa salama na amani. Niwaombe sana Watanzania na hasa vijana,